Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko mara nyingine tena katika ujenzi wa ofisi kuu ya COMIBU chini ya usimamizi wa mufti wa Burundi Sheikh Nabagabo Salum. Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025, umoja wa wanafunzi kutoka katika University Jamiat Malik Khalid ambayo inapatikana Abha nchini Saudi Arabia wameweza kujitolea mifuko ya simenti 21 sawa na 1,512,000 katika ujenzi wa ofisi kuu ya COMIBU. Na haya ndiyo maneno machache aliyozungumza mufti wa Burundi Sheikh Nabagabo Salum. Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan na hii ni Bambara TV.
Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum la shatta, ati inguvu zanyu ziratandukanye. Abantu ntibagume baza bararaba naka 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 yatanze gushika hehe, vyagenze gute. Inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa, uwuzotanga, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna, ati uwuzokwitanga kubwa Allah subhanahu wa ta'ala, hama akitanga abihereza Allah. Ko hari abantu nubwo ashobora kuba ariko aratanga atariko araha Allah, ashaka abantu bamubone, ashaka abantu bamusifu, ashaka abantu bamwemere, batamwemeye ivyo yatanze urumva kwanza ntazosubira kugaruka, ntazosubira no gutanga. Hariho imamu ariko agira tashkiri kubera ko ari imamu, bamukuye mu buimamu tashkiri aca yihagarika, atanga kugenda arasiba ngo bile bitu ngo ni ujanja ujanja. None kabla alikuwa ni vitu vizuri hivi, kwa sababu hauko imamu ni ujanja ujanja. Aba rero nibo dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yoduhindurira. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, akama azi neza yuko wa saddaqa bil husna, yuko ariko arabitangura ngo azoronke akhera, aronke ijuru. Fasanuyasiruhu lil yusra, ati uyu muntu tuzomworohereza mu buzima bwiwe. Bavuganye Islam, Mwenyezi Mungu azokorohereza muri riziki, azokorohereza mu kukurera abana bawe barerwe neza, azokorohereza mu magara yawe, azokorohereza abana bawe kwishuri kugira bamenye neza, azokorohereza nawe kugira ngo uronke iherezo ryiza. Wa amma man bakhila wastaghna, mugabo ujya nawe azogira ububakhili, ujya umuntu azogira ububakhili, umutima ugumye. Hari umuntu agira umutima ugumye no kwijambo no kwiduwa, na dua unakuwa bakhili wa dua, kuvuga ati Mana hezagira, Mana dufashe bijya bintu bigende neza, Mana hezagira indongozi zacu, Mana hezagira abayimamu bacu. Eka n'abayimamu barakeneye iduwa, abashehe bacu mukabasabira ibisabisho. Imamu Ahmad rahimahullah subhanahu wa ta'ala niwe yama avuga ati iyo nza kumenya yuko je noba mfise igisabisho cyo kwa kwigwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ati ico gisabisho sinari kucisabira, nari kugisabira indongozi zanje. Imamu Ahmad rahimahullah, kuko indongozi imerewe neza na raia wamerewe amerewe nabi.
neza,
Ibi byose mubona uko mubona turi nuko uburongozi bwagiye buraburabuzwa, butako butashigikiwe nabwo bigaca. Umva ibi bintu ndababwiye ku Islam, tusilaumu mtu. Ibintu mubona turimo tusilaumu mtu, tulaumu nafsi zetu. Ibi bintu mubona turimo ibi vyavuye ku kuba indongozi zagiye kandi zikaburabuzwa n'abayisilamu nyene. Abayisilamu nitwe twaburabuza indongozi. Hama n'indongozi zigasha zibura ingane kandi zigira iki? None reka ndabaze himwe tuvugane ukuri. Nk'ubu ndabahamagaye ngaha nkaza nkasanga ndi jenyene, ntimumburabuje? Oya, tuvugane ukuri. None mwibaza ko nca ntahameze gute?
Meze nabi, ushavuye, babaye yose.
Kandi jewe sinaje gukora icha Sheikh na y'abagabo Salum, naje gukora icha jamii ya Kiislamu. Okay, ubugira kabiri kuwa gatandatu ndaje nsanze turi babiri canke batatu, nta n'umufuko w'isima n'umwe waje, ntimumburabuje. Kandi birinze biba gutyo, bisigura no mu musigiti ntibanyemera, nzoza gusenga muce mu ntera amabuye, nzosubira mu musigiti. Mwe muca muvuga ngo kiongozi haswali, anaswali kiongozi, hakuna kiongozi haswali. Kiongozi anaswali, lakini anawaogopa nyie. Ntimuhagaze neza. Bavukanye Waislamu, ngoma ndabasaba duhagarare neza, tumenye ibintu vya jamii, ni vya Kiislamu, ni vya watoto wetu, ni vya wajukuu wetu. Nshaka Waislamu batahure yuko ibi bintu, iyi hali turimwo yatuvuye ko twebwe nyene. Sawa, unaweza kuwa mchango wa kiongozi ulikuwa mkubwa, lakini na nyie mchango wenu ulikuwemo. Au huenda labda mchango wenu ulikuwa mkubwa, kiongozi ukawa mdogo. Hayo ndio hatujui, kwa hayo ni fa hukmuhu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hukumu ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumenya abari bafise mu uruhara runininya. Nago ejo hari umuntu twaganiriye acambwira ngo urumva ngo kiongozi, ngo je nk'ubu naheruka kuja muri COMIBU, ngo wallahi, ngo je ngo naheruka kuja ngo haciye ngo imyaka 30 ngo je ntaza muri COMIBU, ntashobora no kuhegera. Nkambwira mnafanya makosa. Kiongozi sawa ameenda kinyume au amefanya makosa, hari igihe uje kumuraba wewe ule uchamungu wako unamwathiri, ule uchamungu wako, ile dua zako. Tatizo lenye tunalo nyie viongozi waumini, hatujui majukumu yetu kwa kiongozi. Jukumu lenu kwa kiongozi ni kumwombea dua, ni kumnasihi na kumsaidia, sio kumlani, sio kumtukana, sio kumgarariza. Awe mzuri awe mbaya, ni kumnasihi kwanza, ni kumwombea dua na kumnasihi na kumtii, kumsaidia. Huenda labda mimi kama hivi, ngoja niwaulize swali. Andaona wamama wa umri mkubwa sana, naona wazee wa umri mkubwa sana. Hivi mnafikiri nocha nifata ko nshatse ndababona? Ina maana sina aibu, siwezi kuwa na aibu. Ubu nk'ubu ndavyo ujya mutama sincangiriye aibu. Ina maana we, lakini ni kwa sababu amekuja. Sasa asingekuja ningekuwa aibu, ningelikuwa na ubu utoto, ningekuwa niko naongea lugha nyingine. Sasa kiongozi mnapomwachia na watu wengine, mnamwachia yeye anapelekwa na nyanja zingine na sehemu zingine, mnamwachia anaenda na bahari ambayo haijui, kiongozi atapotea. Tu ni binadamu. Jamani, niwaombe kitu kimoja, maimamu, mashehe, muwe karibu na kiongozi wenu na viongozi wenu ili tuweze kufika, na kufika kwetu ni kufika kwa jamii yetu, kwa watoto wetu. Nguma ndababwira abavukanye Waislamu, kufika kwetu ni kufika kwa watoto wetu na wajukuu wetu, na kufeli kwetu ni kufeli kwa watoto wetu na wajukuu wetu. Alafu na istoshi na mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuja kuulizwa. Aho niho nashaka kugeza abavukanye Waislamu. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna, uja muntu yigira bakhili, bakhili wa dua, bakhili wa mali yake, na anakataza na wengine kutoa. Ndio ile nimesema imamu anaweza kuwa huenda labda amesimamishwa. Ule ni ujanja, si ni ujanja tena, kwa sababu hauko imamu kweli. Kwanza jua kwamba kusimamishwa kwako ni kwa sababu huenda imani ni ibtila. Maimamu mnayafahamu zaidi yangu. Inaweza kuwa ni mtihani kidogo Allah kakupa. None mwako mlikuwa mligisha Waislamu ngo bagire subira katika mitihani, katika mitihani. Mbona nyie maimamu mkipata mtihani hamfanyi subira? Mbona nyie mashehe hamfanyi subira? Mbona sisi viongozi hatufanyi subira? Na sisi ndio tunawahimiza Waislamu, jamani, mkipatwa na matatizo fanyeni subira. Mungu yuko anawajaribu, ni majaribio. Na sisi maimamu tujue ni majaribio, mashehe tujue ni majaribio, tupambane na haki, tuende kwenye haki. Hicho ndio kitu ambacho niko nakiomba maimamu, hasatan viongozi watukufu wa Islam, kitu ambacho ninachokifahamu, ninachokijua kwa mujibu wa experience ambayo ninayo katika uongozi wa hii jamii ya Kiislamu. Mara nyingi Uislamu, japo kuwa tunasema maamuma, lakini asili mia kubwa ni ya viongozi.
Hapo nikisema viongozi ni tabaka zote. Juu Waislamu hawawezi kukataa kuniitika kama maimamu wako vizuri. No, juu kama mimi jana niliswalia katika Ijumaa katika msikiti umoja, lakini maimamu wameswalia katika misikiti yote ya Bujumbura. Ina maana hao maimamu wakizungumza vizuri misikitini mwao, mashehe wakazungumza vizuri misikitini mwao, Waislamu ni lazima watatuitika. Na imamu kimaliza kuswali swala ya alfajiri Ijumaa mosi, kama ni Ijumaa mosi ya jamaa ya watu wote, waulize ni wanani tutaenda nao, mnawaandaa, mnakuja nao. Kila hata msikiti ukija na watu watano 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 watano, mnakuja mko vizuri. Kama vile Cibitoke mnachukua bisi kila msikiti watu watano watano mnachukua bisi. Kamenge ni hivyo hivyo, Kinama ni hivyo hivyo, Buterere ni hivyo hivyo. Buterere kwa sababu ni kubwa nachukua hata bisi mbili. Alafu Buterere nasikia ni mtaa wa Waislamu wengi, alafu vile vile na chochote kipo Buterere. Ni kama vile Muha. Lazima mtuonyeshe mambo yako namna gani. Buyenzi ndo hata Buyenzi wakitaka wanaamka wote wanakuja kwa takbira, wanakuja hapa mpaka barabara zote zinasikia takbir. Buyenzi, Bwiza ni hivyo. Nyakabiga wanateremka hivi, tunakutania hapa. Lakini ni wanani? Mashehe na maimamu. Mnawakumbusha na ile baya ilifanyika Gitega. Wajue yenyewe walikubali ni yapi? Ni hayo hayo. Fa amma man bakhila wa kadhaba fasanuyassiruhu lilusra. Bana ati nako tuzomugumiriza mu bintu vyiwe. Ndio pale unaona nyumbani mume hamuelewani, mke hamuelewani, watoto hamuelewani, mali riziki haipatikani, maradhi. Fasanuyassiruhu lilusra. Kwa sababu gani? Na wewe umefanya ubakhili. Ahantu muriko muratahura gahemu. Fa amma man bakhila wastaghna, ujya muntu azogira ububakhili agacagira na kiburi cyo kwirata. Hivyo vitu mnaenda enda yemo. Wallahi mtu una miguu. Ikifika kwenda kuchukua pasipoti amewahi. Lakini kwa Uislamu wake kuna pasipoti ya zaidi ya hii. Kwa Uislamu wako unashindwa kufika hapa. Kuna vitu vingine muwe mnawashereheshea Waislamu. Anamaliza kuswali anaenda anajikalia kwenye magenge magenge, anafanya nini kazi, anafanya vitu vyenye habi nini. Na Waislamu tumejumuika hapa. Fa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna. Ina maana huyo mtu hakubali hata kama atalipwa pepo. Hajui kama kila hatua anayoipiga hapa anafanyaje, anaandikiwa thawabu na anafutiwa madhambi. Wakadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Wana watu zomworohereza mu bintu bigumye, maisha atakuwa mazito. Wallahi watukufu wa Waislamu, ndio sababu naona Waislamu mara nyingi maisha anakuwa kwetu mazito. Hivi hamwezi mkaamini vipi Buyenzi hatupo hapa? Mungu alafu atupe maisha mazuri. Na kiongozi amesema na Waislamu wote wanasema Mungu atupe maisha mazuri. Qur'an itakuwa ni uongo? Bwiza tuko hapa. Mtu ametoka Ntahangwa. Kuna wenyewe wametoka Ntahangwa na mguu. Wametoka, huyu kiongozi ametoka Muha kule Kanyosha na mguu. Wewe uko Buyenzi umeshindwa. Au amelipa tiketi, amelipa taxi kwa kutaka aje kwa sababu alafu wewe Mungu afumbe macho. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu katika aya zingine anasema msidhani kama Mwenyezi Mungu amesinzia kwa yale ambayo mnayoyafanya. Msidhani kama Mungu kasahau au kafumba macho kwa yale ambayo mnayoyafanya. Na ndio sababu niliwasomea aya nini wiki zilizopita. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Naho mwonyegeza wa asirru qawlakum, naho mwonyegeza ivyo muvuga, aw ijharu bihi, canke mubigaragaze. Kwa hari abantu usanga vile vitu hata iyi ni undo Uislamu.
Huyu ndo Uislamu, ndo nini sehemu, ndo kipimo cha Uislamu. Ndababwiye yuko n'abatari abayisilamu aho badupimira naha, aho babanza kudupimira. Hari ahantu higeze kugenda, je sinari bwawe mufti, nca numva bambwiye ngo kandi ngo numva ngo na mufti wanyu ngo agenda n'amaguru, ngo nta n'akamodoka afise, ngo kandi ngo je ngo numva ngo na mufti wanyu ngo agenda n'amaguru, ngo nta n'akamodoka afise. Unasikia kipimo? Hicho ni kipimo. Hii ofisi ni kipimo. Hapa hauwezi ukapokea rais. Hapa hauwezi ukapokea nini premier ministre hapa. Hapa hauwezi ukapokea hata waziri. Gusa agutuye agafaso ari nk'umugenzi muzi nanjye ashobora kuza. Mugabo officiellement ni vigumu.
Canke agatuma.
Acatuma. Aca delega. Bavuganye Abasilamu, je nibaza yuko sinoza ndavuga menshi. Umwanya umwe hari igihe mpora nivuza, kandi je sinzosubira kuza ndaza kuvuga ngaha, ubu nzoza ndanuma. Abandi bazoza baravuga. Kuko hari igihe nca napita na athirika. Nagoma nsabe Buyenzi, kiriza amaboko Buyenzi. Buyenzi. Buyenzi, mbona hapa siwaoni? Mnaona, aha, Bwiza, Bwiza. Bwiza. Angalia. Nyakabiga. Nyakabiga. Aha nshaka, asante sana. Ndashaka ndabereke ingene turiko turaza. Mugende musabire ivi, muombee dua vijiji vyenu, mitaa yenu. Mama, nakutuma uombee Nyakabiga. Tena dua yako najua itawaleta. Umwambie Mungu, Mola wangu, nimeenda kule nikakutana mimi niko peke yangu. Ina maana mimi ndio Muislamu Nyakabiga peke yangu? Wallahi watukufu wa Islam, huyu ndio Uislamu. Fa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, tuzomworohereza mu bintu bigumye. Mwenyezi Mungu arakugumiriza ubuzima, riziki inakuwa nzito, umugore wawe ntimwumvikana, abana n'urumogi, n'umuziki na madrede, ebana gari, matatizo, mafuta ndo hivyo, maradhi ndo hivyo. Kwa sababu gani? Na wewe wito wa Mwenyezi Mungu wa viongozi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wito wa kiongozi kama sio katika maasi ni wito wa Mwenyezi Mungu. Na hadithi mnazo mnazifahamu. Sasa jamani, kuwaitia kujenga hii nyumba ni wito wa maasi? Sio, hii ni ibada. Kuja hapa watu wafahamu kama ni ibada. Tukija tutakuwa tuko tunafanya ibada nzuri nzuri, na Mungu atatufadhilisha, na Mungu atatuhurumia, na Mungu atatupa maisha mazuri, ataturahisishia. Ndio sababu unaona mtu anatumikia mshahara wa 500,000 haumtoshi, wa 100,000 unamtosha. Kwa sababu baraka. Mtu ni mshahara wa milioni 2 haumtoshi, wa 500,000 unamtosha. Nini? Baraka. Mtu ana mke umoja, maisha ni mazito, ana wake wawili, maisha ni mepesi. Baraka. Mtu ana mtoto, ana watoto wawili, mwingine ana watoto saba, watoto 10, maisha yanasonga mbele na baraka. Ndio ile fasanuyasiruhu lilusra wasanuyasiruhu lilyusra. Jamani, mnisamehe na mnihurumie nayo yazungumza leo ni siku ya mwisho ya kuwa tuko jamaa. Nimeishaonyesha mtindo wa kazi vile utakavyokuwa unaenda hivi, wengine watakuwa wanasimamia, wengine watakuwa wanasimamia. Nilikuwa nataka nianzishe, nilianzisha na nikaja katika komine Ntahangwa na Mukaza,